Naam, asubuhi ya Januari 12 ya mwaka 2021, Jumanne nzuri kabisa, nami nikukaribishe ili tuweze kufanya mapitio na kujua nini hasa kimeendelea magazetini kwa siku ya leo, tukiwa na gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki pamoja na gazeti la Daily News, The National Newspaper. Mimi ni Maria Kalonga, basi ungana nami ili niweze kukufahamisha zile habari kubwa zote magazetini kwa siku ya leo. Na moja kwa moja tuanze na gazeti la HabariLeo Afrika Mashariki. Habari kubwa kabisa inasema JPM Nyusi wateta uchumi usalama. Hii ndio habari kubwa ambayo imeamsha gazeti la HabariLeo kwa siku ya leo. Dr. Mwinyi asamea 49 kuhutubia mapinduzi siku ya leo. Kama tulivyofahamu pia siku ya leo ni siku ya mapinduzi. Zanzibar inaadhimisha mapinduzi baada ya yale yaliyofanywa na waasisi wa taifa hili la Tanganyika kwa kipindi hicho, kwa hivi sasa ni Tanzania pamoja na waasisi wa visiwa vya Zanzibar. Askari watatu TAWA wavuliwa vyeo wafukuzwa kazi, huku reli ya kisasa Dar Moro kusafirisha watu takriban milioni 2. Ujenzi SGR kuimarisha Tanzania EAC. Na hizo ndizo habari kubwa ambazo zimefanya vizuri kwa siku ya leo katika gazeti la HabariLeo. Tugeuke upande wa burudani na michezo. Penalti zaipeleka Yanga fainali, Taifa Stars DRC kuoneshana kazi leo, kocha mpya Gor Mahia mtegoni. Habari zote hizi ndio ambazo utazipata katika upande wa burudani na michezo. Daily News, The National Newspaper, kuna habari gani siku ya leo? JPM Nyusi wazungumzia usalama, ikiwa ndio habari kubwa katika ukurasa wa 3, utaweza kupata kwa kina kabisa habari hiyo. Magufuli yataka mradi wa hospitali Chato uharakishwe. Mwinyi asamehe wafungwa 49. Bashungwa ahimiza kuthamini maudhui ya ndani katika vyombo vya habari. Bado unajipatia katika ukurasa wa pili gazeti la Daily News. Nchi za Afrika Mashariki zashauriwa kupunguza tozo itokanayo na COVID-19. Ukurasa wa 3, jipatie nakala yako ya Daily News uweze kupata habari hiyo kwa kina zaidi. Upande wa burudani na michezo, tumecheza bila pressure lakini tumeshinda. Sio maneno yangu, ni maneno ya kocha wa timu ya Yanga Kaze, ndiye ameweza kuzungumza maneno hayo baada ya mchezo waliocheza siku ya jana baina ya timu ya Yanga pamoja na Azam kule visiwani Zanzibar, na Yanga kuweza kuibuka washindi kwa mikwaju ya penalty. Ngorongoro Heroes waingia kambini leo. Habari unajipatia ukurasa wa nyuma. Makocha 55 waonesha nia kuchukua nafasi ya Steven aliyewahi kuwa kocha wa timu ya Simba ambaye kwa hivi sasa si kocha tena, na au makocha 55 basi ndio wameweza kuelekeza macho kwa kutaka kuchukua nafasi hiyo ya Steven. Taifa Stars kujipima kwa DRC leo, na hiyo ndio habari ambayo kama wizara imeweza kuhamasisha pia Watanzania kuweza kujitokeza ili tu kuweza kuipa motisha timu ya taifa katika mchezo wao wa kirafiki wanaoweza kuchuana na DRC kwa siku ya leo. Mimi ni Maria Kalonga, tulikuwa sote katika kuangalia habari kubwa magazetini, tukianza na kurasa za mbele, lakini pia tukajuzana upande wa burudani na michezo, nini hasa kimeweza kujili kwa siku ya leo Januari ya tarehe 12 mwaka 2021. Usiache kusubscribe, kulike na comment katika mitandao ya kijamii kote tunapatikana kama Daily News pamoja na HabariLeo, Facebook, Twitter pamoja na Instagram. Nikutakie sikukuu njema ya Mapinduzi.